160 kanuni ndogo ya kwanza inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalumu yaliyotengwa kwa ajili yao. Inabidi bunge litengue kanuni hizi ili kuruhusu baadhi ya viongozi walioalikwa na Mheshimiwa Spika wasikae eneo maalumu la wageni na badala yake waingie ndani ya ukumbi wa bunge. Hivyo basi, bunge linaazimia kwamba kanuni ya 160 kanuni ndogo ya kwanza itenguliwe ili viongozi wafuatao waingie ndani ya ukumbi wa bunge leo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 na waketi sehemu itakayopangwa leo. Mheshimiwa Spika, wageni hao ni kama wafuatavyo: Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Phillip Isdor Mpango, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ally Mwinyi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Zubeir Ali Maulid, na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Martin Kaloli Ngoga. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja kuhusu jambo hili.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nawashukuruni sana. Sasa naomba ni wahoji wale wanaoafiki kuhusiana na hoja ya waziri wa nchi waseme ndio, wasioafiki waseme sio. Naona wote wameafiki. Nawashukuruni sana kwa kutoa ruhusa hiyo, na kwa hiyo baadaye kidogo hapa mbele patabadilika ili kuweza kuweka utaratibu ambao utahusisha viongozi hawa kuweza kupata mahali pa kukaa. Ningependa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge, ni mambo ya kiprotokali tu ya kawaida. Siku anapokuja kiongozi mkuu wa nchi kama hivyo, basi haishauriwi sana kwa wenzangu mimi kupiga tai nyekundu. Nadhani tunakubaliana eh? Ile red inabakia na mwenye mamlaka. Kwa hiyo ni vizuri kuyajua haya mambo. Kwa hiyo jioni tutakaporudi, sio saizi, saizi hamna shida. Jioni tutakaporudi hapa, basi tai nyekundu utarudia geti la nje kule. Asante sana, tunakumbushana, ni taratibu za kawaida. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2021/2022.